Female DJ in town.
Okay.
Mambo vipi?
Poa, ni aje?
Kama kawa. Bwana, kwanza tuanze na kodi ya outfit.
Kama dawa.
Hebu bwana, kwanza chini, hebu anzeni chini hapo.
Ah, jamani msianze mambo yenu.
Eh?
Hii ni All Star kama unavyojua Converse.
Eh.
Yeah.
Hatari sana.
Yeah.
Design yako nani kwanza? Manake
Ah, mimi najidesign mwenyewe tu. Mhm.
Hivi umejua kwanza ukivaa jezi za Simba zinakuwa zinakupendeza sana.
Yeah. Si unajua kitu.
Na kuna kipindi ulikuwa unafanya matangazo hivi ya Simba ya jezi.
Ah, mimi pale si nyumbani familia. Yeah.
Msimu huu kwanza tuanzie pale, tumeona Malaika amewekwa pale, ametambulisha zile jezi, lakini watu wengi wameonekana kama kutopenda, hasa mashabiki wa Simba kumtumia Malaika kwenye kutambulisha jezi. Wewe kama DJ, mtu ambaye kwenye fashion ndo sehemu yako, unasemaje?
Ah, mimi kwa sababu ile ni biashara, kwa hiyo wameona Malaika anaweza akaleta mshtuo, jezi zikaenda, kwa hiyo ni sawa tu, ni biashara, inaitwa business strategy.
Ndio.
Yeah.
Mara nyingi sasa hivi nimeona kwenye mechi nyingi za Simba wewe ndo unakuwa kama official DJ, kama sijakosea.
Yeah. Yeah, ndo DJ pekee ambaye nashabikia Simba kindakindaki, kwa hiyo lazima.
Vibe ya mashabiki wa Simba ipoje?
Ah, liko fresh, eti liko fresh. Si unaona wewe hujakuwepo kwani pale?
Mimi nilikuwepo.
Yeah. Oh.
Sasa inawezekana mimi nikaona tofauti na wenzangu.
Alafu kingine uzuri, mashabiki wa Simba wana vibe sana, yani wana vibe ile kinoma noma. Yeah.
Wa timu nyingine? Wa wananchi.
Pia wana vibe, wananchi wenyewe wana vibe bana, acha kuchonganisha.
Vipi timu yako umeionaje hapo?
Timu yangu inafanya vizuri. Heshima imerudi mjini, yani tuko poa, maana tulikuwa tunasemwa sana, yani tumesemwa, tumenyanyaswa.
Mimi nataka nifahamu wewe mpira ulianza kushabikia lini Sinyorita? Yani ile kiundakindaki. Inawezekana ulikuwa Simba lakini inaweza hujahusisha nayo. Sasa hivi kwa sababu unapiga kama official DJ, manake utakuwa deep sasa kwenye ball.
Ah, yeah, sasa hivi sasa ndo nipo deep sana. Zamani nilikuwa nafuatilia lakini sio kihivyo, yani nilikuwa shabiki wa matokeo tu, lakini sasa hivi nafuatilia kila match, hata kama nisipokuwepo kila mechi lazima niangalie.
Wachezaji gani wawili ambao wewe wanakufurahisha sana?
Yani nawapenda sana. Wa kwanza kabisa Jean Charles Ahoua, yani huyo ndo kipenzi chetu, yani last born. Alafu mwingine Ateba, wako wengi, weekend nine Kapombe. Yeah, Shomari. Wengi, yes.
Au ana tofauti gani labda na viungo wa timu nyingine ambazo unatangaza? Tuzungumzie hizi kubwa, Azam, Yanga. Ana special gani?
Wewe hao unamjua wewe? Usinamuona. Leo Yesu ndo katufungia goli moja ile. Yeah, Ahoua yuko vizuri.
Penalty.
Yaani yuko vizuri sana yani. Abaki yule. Mitano mingine tena baadaye.
Kuna tofauti gani ya kupiga kwenye radio, kupiga kwenye clubs, kupiga kwenye show na kupiga kwenye matamasha ya mpira? Yaani tofauti nataka. Alafu cha pili uniambie ugumu wa kupiga uwanjani na tofauti na hizo sehemu nyingine.
Kwanza kwenye matamasha makubwa inakuwa tofauti kwa sababu ni tamasha kubwa, watu wako pale yani, au klabu watu watakuwa wamejaa wengi, ni karibu na uwanjani watu wako mbali, yani changamoto watu wako mbali sana. Alafu ni ngumu kuwasikia kama wanaimba, japokuwa nawasikia lakini afu uzuri pia uwanjani watu wana vibe sana. Kila mtu anakuwa amekuja pale kwa ajili ya kuangalia mpira na kuenjoy music. Yeah.
Sinyorita bwana, mimi nataka nikuulize swali moja hivi. Wewe katika madj ambao mimi unaofuatilia, mimi sasa mimi sinajua pisi, wewe ni DJ mkali sana, DJ mzuri.
Kweli?
Kwenye industry hapa ya music manake wasanii nini, bila shaka usumbufu unakuaga. Lakini umekuja kwenye industry ya boli, industry ya mpira.
Ah, ni vitu vya kawaida. Yeah.
Usumbufu kwa wachezaji vipi? Sema mimi sinajua mkweli.
Ala.
Nani anaongoza DM kwako? Sumbua.
Simu yangu hiyo hapa ningeonyesha. Wapo wapo.
Wanasumbua?
Wapo wapo, yeah, lakini urafiki tu, tunajua tunashabikia Simba wote pamoja.
Wa Simba na timu nyingine?
Wote familia yani.
Nani ambaye amekusumbua sana yule yani ukasema mpaka sasa hivi kawa rafiki yako?
Mpaka sasa urafiki bado lakini tunaongea.
Nani?
Yeah. Nani? Hata huyo Jan. Yeah, wengi wengi.
Hi, hi, señorita.
Yeah. Na yule mwenye rasta yule ambaye zamani alikuwa Azam, yule Mzanzibari yule mtu nani ana rasta ndefu hivi, ana kamdomo kadogo.
Mzanzibari anacheza timu gani?
Alikuwa anacheza Azam kabla hajaja Simba.
Awesu.
Huyo naye mwana sana.
Wote mlikutana mjini DM.
Sio DM, si mchezaji namshabikia kama mashabiki wengine. Yeah, Jean Charles Ahoua, nani huyo msema Awesu na wote Ateba, Kapombe, yani ni
Na mimi nazungumzia walikuwa wanakusumbua, ndio mkawa wana.
anasumbua kazi gani bana? Hamna. Na nitafutia maneno tu mimi hapa.
Cha mwisho cha kumalizia pale, unachowaambia Simba wenzako, mmeshinda leo, mmepata alama tatu katika kombe la shirikisho barani Afrika, mmeondoka na alama tatu kwenye uwanja wa Unawaambia nini pale mashabiki wenzako?
Yani mashabiki wa Simba kwanza tuko vizuri, yani tuko vizuri, heshima imerudi. Sasa hivi hakuna kutubabaisha. Tuwe na amani kabisa, tuendelee kufurahia game na bado vitu vinaendelea, ni ushindi unakuja. Na bado yani wale jamaa zetu bado hawajasema.
Bado hawajasema.
Kabla hujamaliza DJ Sinyorita, baadhi ya watu wengi wanasema DJ Sinyorita ni mtu wa zamani sana lakini hauzeeki. Siri ya mafanikio ni nini?
Jamani. Okay, siri ya mafanikio ni kujitunza. Kujitunza, yani kulala vizuri, kula vizuri, mazoezi, kuzingatia mlo, kula kwa wakati, ya diet ya
Kula kwa wakati. Diet. Bwana kameramani wangu rudi nyuma kwanza. Sinyorita, hebu nipe kati ya mwisho.
kati ya nini kwanza?
Kati si uko unatembea. Mtindo wako fulani.
Okay.
Sinyorita jamani, kama umemonga Mungu viroba vya sukari. Haina noma.